Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC 88 2024. Tuko hapa Nzuguni, Dodoma, ndipo Nane Nane kitaifa inapofanyika hapa. Wakulima, wafugaji na wavuvi wamekutana hapa ndiyo kuonyesha bidhaa zao, lakini kuendelea kupata elimu. Kuna makongamano mbalimbali yanayotolewa na wataalam kwa wao kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini wananchi wanafika hapa vile vile kununua bidhaa ama kuona na vile vile kujifunza zaidi, kupata connection, na wao ndio wateja wa shughuli hizo za kiuchumi hapa nchini Tanzania. Sasa yupo ambaye anasimamia shughuli zote za kifedha hapa nchini. Sera ya fedha inagusa kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Banda hili hapa kubwa kabisa ni BOT, Benki Kuu ya Tanzania, na mara nyingi wao wana upekee wao, wamekaa hapo chumba chao kizuri kabisa ndani, ukiingia unapokelewa vizuri, huduma mbalimbali wanakupa elimu juu ya huduma ambazo wanaendelea kuzitoa. Sasa leo hii wametembelewa na gavana wa Benki Kuu Bwana Emmanuel Tutuba. Ameingia ndani hapo na kufanya ukaguzi wa hali ya juu, si mchezo, na kupewa na maelezo na maofisa wake na kuridhishwa na huduma nzuri ambazo zinatolewa na BOT, na kisha akazungumza na waandishi wa habari juu ya huduma zao ambazo wanazifanya hapa nchini Tanzania na shughuli zao zote kwa ujumla za BOT. Kwanza tumsikilize.
Na kama tunafahamu, Benki Kuu tunasimamia swala la uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwenye banda hapa la Benki Kuu tunaendelea kutoa baadhi ya huduma ambazo pia zinapatikana kwenye matawi yetu. Lakini dhamira ya kushiriki katika maonesho haya ni kuendelea kuonesha kwamba uchumi wetu kwa ujumla wake umeendelea kuwa imara, tumeendelea kusimamia vizuri taratibu zote za uendeshaji wa mabenki na mifumo ya kifedha, na tumeweza pia kuendelea kutoa huduma za kuhakikisha kwamba makampuni yote ya simu nchini yanawezesha miamala kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine katika mazingira ambayo ni salama, kwa gharama ambazo ni nafuu na katika mazingira ambayo yanafikisha miamala ile kwa watu wengine. Ndio maana kwenye banda letu hapa la Benki Kuu huduma kama za mifumo ya malipo zinatolewa pale kama elimu, lakini ni uhalisia kwamba Benki Kuu ilitengeneza mfumo ule wa TIPS ambao tunasema ni mfumo wa papo kwa papo unaowezesha miamala kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, aidha kupitia benki au kupitia makampuni ya simu. Lakini kwa mfano hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia hata baadhi ya watu ambao wanafika kuangalia namna ambavyo hundi zinapitishwa. Tayari tuna mfumo wetu ule wa touch ambao kazi yake ni kupitisha hundi kwa mtu anayefanya miamala kupitia utaratibu wa cheki. Kwa hiyo kwenye banda letu hapa pia kuna huduma nyingine kama za masuala ya uwekezaji wa masoko ya fedha. Watu wanaendelea kutoa elimu wale wanaotaka kuwekeza kwenye hati fungani za serikali na dhamana za serikali, huduma hizo zinapatikana. Na kwenye eneo la elimu ya uwekezaji wa kupitia hizo treasury bills and treasury bond ni swala la msingi sana, kwa sababu unaweza ukawa na fedha usifahamu sehemu za kwenda kuwekeza. Lakini tunawaambia wananchi wote kwa ujumla kwamba ukiwekeza kwenye dhamana za serikali au hati fungani ni uwekezaji ambao ni salama zaidi. Ndio maana hizi treasury bond tunasema ni risk free. Na bahati nzuri serikali iliondoa kodi kwa hizi treasury bond hasa za zaidi ya miaka miwili. Sasa miaka miwili bado kuna kodi kidogo ya withholding tax. Lakini kwa mfano ukiwekeza kwenye treasury bond za miaka 20, 25 utapata ile interest tunasema ya asilimia labda 15.9, ambayo ukiangalia kwa biashara nyingi zinazofanyika mtaani inawezekana hata usifikie faida kama hiyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo mtu ambaye kama ana fedha zake anaweza akapata huduma hiyo akawekeza na akapata faida zaidi. Lakini kuna eneo kwa mfano watu wanaoshughulika masuala ya research, mambo ya kiuchumi na tafiti, ambao kwa ujumla wake wanapotoa elimu kwa Tanzania. Kwa kweli, kwanza tunashukuru kwamba katika serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, swala zima la uchumi umeendelea kuwa imara. Ndio maana utaona mashirika kama ya IMF, World Bank wameendelea kuisifia Tanzania kwa sababu tunafanya vizuri zaidi, na hata ukisoma kwenye taarifa zilizotolewa majuzi za credit rating kwa Moody's na Fitch, wote wameendelea kuonesha kwamba Tanzania tumesimamia swala la uchumi vizuri zaidi.
Ndio maana pale kwenye swala kama la mfumuko wa bei, utaona mfumuko wa bei wa Tanzania uko kwenye kiwango cha asilimia kama 3 mpaka 3.2 kwa kipindi cha almost miezi 6 sasa. Na hii ni kwa sababu sisi tunavyosimamia swala la mfumuko wa bei, sisi kama Benki Kuu siku zote tunakuwa tuna regulate kiwango cha fedha kinachoingia kwenye mzunguko ili kupata thamani ambayo unaweza ukaendelea kufanya ile miamala. Kwa hiyo ukiangalia swala la ujazi wa fedha kwenye uchumi kwa sasa unaendana sasa na shughuli za kiuchumi zilizoko kwenye mzunguko. Kwa hiyo utakuta namna tunavyosimamia kwa kweli tunasema tunazingatia misingi yote, na tunashukuru kwamba shughuli za kiuchumi zinazoendelea ukilinganisha na kiwango cha fedha tunachoendelea kupampu kwenye uchumi vinawiana, ndio maana hazijazidi sana zikaleta mfumuko wa bei. Na tangu tulipoingia kwenye mfumo huu sasa, ule mfumo tuliosema wa kutumia riba za mabenki, tumeona mafanikio yamekuwa mazuri kiasi kwamba tangu mwezi Januari mpaka sasa ukiangalia mfumuko wa bei umeendelea kuwa kwenye wigo wa around asilimia hiyo 3 mpaka 3.2. Na hii asilimia 3 inawezesha shughuli za kiuchumi kuendelea kukua kwa kasi inayotakiwa. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba lengo la ukuaji wa uchumi wa mwaka huu asilimia 5.4 utafikiwa vizuri. Lakini tumeendelea hapa pia kutoa huduma za masuala ya mikopo na elimu ya taasisi za kifedha, tunaita taasisi ndogo zile microfinance. Sasa kwenye elimu tunachosisitiza zaidi kwamba mtu kama anakopa, kuna ile mikopo naita mikopo umiza. Mtu anapoenda kukopa, tumetoa mwongozo ambao utamtaka mtu anapoenda hata kama hana elimu ya fedha, kwanza yule mkopeshaji azingatie wigo wa viwango ambavyo ni himilivu kulingana na mazingira ya uchumi wetu. Lakini wakati huo tunamsisitiza mkopaji naye kwanza akope akiwa na malengo, asione tu bango limeandika tunakopesha akakimbia kuchukua mikopo. Lakini wakati huo huo tunasisitiza kwamba mkopaji lazima asome masharti na ajiridhishe kwamba yale masharti anaweza kayamudu, sababu kuna wakopeshaji wengine wasiokuwa waadilifu wanaweka masharti kwa ufiche kiasi kwamba msomaji au mkopaji anaweza asiyafahamu. BOT inasimamia sera ya fedha, na sera ya fedha ndiyo inayofanya shughuli za kiuchumi ziweze kutekelezeka. Kwa hiyo ukiona kila sehemu ambapo fedha zinapita, tayari Benki Kuu ndio imewezesha hizo shughuli zifanyike. Ndio maana nikawa nawasema mwanzoni kwamba tunaposimamia sera ya fedha, kwa upande mmoja tuna fedha, lakini kwa upande mwingine kuna shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo unavopampu fedha kuingia kwenye uchumi, kuna ujazi wa fedha na ule kiwango cha mzunguko, kasi ya mzunguko wa fedha. Ile ndiyo inayodetermine huku shughuli za uchumi ziweje, kwa sababu huku kwenye uchumi tunasema kuna watu na hizo shughuli zenyewe. Kwa hiyo kinachowafanya watu na shughuli zile viweze kukutana ni bei. Bei ndiyo itakayomvutia mtu aidha aende akafanye shughuli fulani ili apate ile fedha. Kwa hiyo shughuli yote ya kiuchumi unayoifanya, ukiona fedha imepita pale, ujue tayari Benki Kuu amewezesha kupitia sera ya fedha kutekelezeka kwa hiyo shughuli. Kwa hiyo tangu mtu ambaye anaenda shambani, kama unaenda kulima shamba la mtu ukalipwa ujira wako, ile ni shughuli halali ya kiuchumi. Pale unavolipwa ule ujira, tayari Benki Kuu ndio imewezesha ili uweze kupata ile fedha inayolingana na sehemu uliyolima. Kama unaenda kununua si mbegu, utakapoenda kununua mbegu kwa bei fulani, ile bei tayari Benki Kuu ndio imewezesha yule mzalishaji wa mbegu azilete pale. Sasa ile bei ndio kivutio kilichokufanya wewe uridhie kwamba mbegu hii niichukua kwa bei hii. Tayari pale fedha iliyotoka Benki Kuu kupitia sera ya fedha ndio inawezesha sasa wewe uridhike kwamba kwa bei hii nikichukua inawiana na shughuli inayoenda kuifanya. Kwa shughuli yote ya kiuchumi, hata kama wewe ni mwandishi wa habari, tayari so long as yuko hapa, ukifanya shughuli yako ukalipwa ujira kule, tayari sera ya fedha ndio imekuwezesha ukavutika ukaja kufanya shughuli yako ili upate ujira wako. Kwa hiyo kwenye shughuli kama hizi kuna shughuli ambazo zinafanyika moja kwa moja kupitia sera ya fedha na nyingine zinafanyika kama kupitia kwa baadhi ya mawakala au taasisi ambazo zenyewe zinafanya shughuli ile, Lakini kwa sababu shughuli hizo zinategemea mambo ya fedha, basi pale Benki Kuu nayo inakuwepo. Kwa hiyo ukiona mtu amechukua labda mkopo wa trekta, ameenda kulima, akavuna mazao yake, hata yule alienda kulima pale, wakati analima anatarajia kwamba eneo lililolimwa atarejesha gharama yake ya mafuta labda na faida. Pale tayari sera ya fedha imefika. Kama ni yule mwenye shamba, kwa kuwa ametarajia kwamba nikilima hapa, nikipanda, nitavuna mazao yale, nitaweza kurejesha gharama zangu, pale tayari ukiangalia kuna sera ya fedha ambayo imetafsiri kiwango cha eneo alilolima, kwa sababu ana matumaini akishavuna ataweza kurejesha fedha zake. Kwa hiyo sera ya fedha huwa ipo kila sehemu, provided kuna shughuli ya kiuchumi ambayo inatekelezeka. Shilingi ya Tanzania ndio itakayokuwa fedha pekee halali kwa malipo ya bidhaa na huduma ndani ya nchi. Kwa hiyo fedha nyingine ya kigeni ili iweze kuingia ndani ya nchi, lazima mtu aliyefanya shughuli nyingine ailete, aibadilishe na shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo tunafahamu kuna mikakati mbalimbali inayoendelea ya kuwezesha fedha za kigeni ziweze kuongezeka nchini. Ndio maana ukiangalia kwenye taarifa yetu kwa mfano, kwa kuishia mwezi Juni, ukilinganisha mwezi Juni wa mwaka 2023, tulikuwa na nakisi katika urari wa biashara wa karibu tunasema ni dola bilioni 5.3. Ukicheki ukikompea na urari wa biashara katika mauzo kwa mwezi Juni 2024, tayari tumeshaziba ile gap. Urari wetu wa biashara ulikuwa ni dola bilioni 2.7. Maana yake nini? Maana yake kwamba upatikanaji sasa wa baadhi ya bidhaa na huduma ndani ya nchi kwa kutumia fedha za kigeni, kwanza ni kama tuseme fedha za kigeni, mahitaji ya fedha za kigeni kwa kiwango fulani ni kama yamepungua kutokana na baadhi ya huduma ambazo awali zilikuwa zinatumia fedha za kigeni, sasa hivi zinazalishwa nchini kwa sababu ya ule urari, uwiano wa urari wa biashara. Kwa hiyo kila mwaka tunaangalia mfano kuanzia mwezi wa sita tunasema inakuwa ni kwenye high season, kwa sababu vile vyanzo vinavyoleta dola pakiwemo shughuli za utalii zinakuwa zimeongezeka, mauzo ya baadhi ya mazao kwa mfano ndo sasa hivi ndo tumemaliza kuvuna, kwa tumeona watu wana export sasa baadhi ya mazao kama mchele, tumeona korosho, kahawa, tumbaku. Jana tumeona Morogoro, Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua kiwanda. Yale yote ni mazao ambayo wanapo export tunapata fedha za kigeni. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya huduma kama za utalii zinavyoongezeka, watalii wanapoongezeka maana yake tunapata fedha za kigeni. Lakini tunauza baadhi ya bidhaa kama za madini. Madini yale kwa wachimbaji wadogo, msimu wa mvua wengine huwa wanazuiliwa wasiingie kwenye yale mashimo kwa sababu ya hatari zilizopo, sio mengine yanaporomoka. Lakini sasa hivi wote wameruhusiwa na chimba, kwa hiyo hata mauzo ya gold yameongezeka, madini mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenye high season, tutaenda upatikanaji wa dola utaendelea kuongezeka mpaka around December. Hiyo ndio imekuwa ni kama kawaida. Ikifika Disemba kwenda mpaka mwezi wa 3 wa 4, huo upatikanaji unapungua kwa sababu ya factors ambazo ni kinyume na hizo nilizozieleza. Kwa hiyo kwa sasa dola zinaendelea kuongezeka. Changamoto iliyopo sio kubwa sana ukilinganisha na tulivyokuwa mwanzo, na hata kwenye takwimu tumeona ukienda kwenye baadhi ya benki tunaona kwenye mifumo ya malipo. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba upungufu uliokuwepo wa dola kwa sasa umeendelea kupungua kwa sababu ya jitihada zinazofanywa na serikali. Na kama mtakumbuka mwaka jana tulitangaza ile Export Credit Guarantee Scheme, ilikuwa ina window mbili. Window ya kwanza ilikuwa ni ya kuongeza mauzo nje, tunasema export promotion. Window ya pili ilikuwa ni ya, tunasema ni ya kuzalisha bidhaa za ndani ili zitumike ndani kama mbadala wa zile tulizokuwa tunaagiza nje. Tunaita ni Import Substitution Initiative. Kwa hiyo kwa hizo zote initiative mbili, ya kuongeza mauzo nje na kuzalisha bidhaa za ndani ili zitumike ndani badala ya kuagiza nje. Maana yake ukiagiza nje unatumia dola, lakini ukizalisha ndani unatumia humu ndani, unapunguza mahitaji ya dola kwa ajili ya bidhaa zile zilizokuwa zinaagizwa kutoka nje. Lakini pia tumepitisha juzi marekebisho kwenye sheria, kwa sababu unapotumia fedha za kigeni ndani ya nchi, maana yake una support monetary policy, ile sera ya fedha ya nchi ya Ambayo ile fedha umeitumia. Kama ni dola, maana yake una support monetary policy ya Marekani. Kama ni pound, una support monetary policy ya huko Uingereza. Ndio maana tukasema sasa watu waendelee kutumia fedha ya shilingi ya Tanzania kama fedha pekee halali kwa malipo ya ndani ya nchi. Ukifanya hivyo, maana yake unakuwa unaendelea kusupport ile sera yetu ya fedha ya Tanzania. Na kwenye sheria wameweka kwamba atakayekuwa anafanya shughuli za ndani kwa kutumia fedha za nje atakuwa ametenda kosa ambalo baadaye waziri atatoa adhabu ya hilo kosa. Na lakini niendelee kuwaelimisha kwamba unapotumia fedha za nje kwa kufanya shughuli za kiuchumi za ndani ya nchi, maana yake una support monetary policy ya huko nje. Ndio maana nikasema pale kwenye monetary policy pande moja tunakuwa na fedha zinazoingia kwenye mzunguko, lakini pia tunakuwa na ile kasi, ile velocity. Sasa ile ndio inayo determine upande mwingine wa shughuli za kiuchumi. Kama unakuwa na currency ambayo ni ya nje, maana yake wakati huo utakuwa unaendelea kusapoti mzunguko wa fedha kwenye ile kasi yake, na utakuwa una distort sasa mzunguko wa fedha wa ndani, kwa sababu shughuli za kiuchumi umetumia za ndani, lakini fedha umetumia ya nje. Kwa hiyo kwenye kupata kama ni faida au ni katika kudetermine ile hali ya uwiano wa biashara, unakuwa umefanya kosa, kwa sababu hata sisi unatumislead, kwa sababu shughuli za kiuchumi ulizofanya ni za Tanzania, lakini fedha iliyotumika kufanya hizo shughuli zenyewe ni fedha ya nje. Kwa hiyo niendelee kutoa rai pia tuwe wazalendo, kwa sababu ukiharibu uchumi wa nchi ambao unaishi humo, na wewe unakuwa umejiharibia mwenyewe, kwa sababu madhara yake yatakuja kukuathiri kwa namna moja au nyingine.
Naam, kama tulivyomsikia gavana wa Benki Kuu akieleza huduma mbalimbali, lakini swala la wakulima wanavyonufaika na Benki Kuu kupitia sera ya fedha. Huo ndio uzuri wa BOT ambao ukishiriki katika maonesho mbalimbali Nane Nane wakigusa wakulima, wafugaji na wavuvi, wadau mbalimbali. Na Benki Kuu mara nyingi huwa wapo juu sana ni wa kipekee kwa sababu hawajichanganyi changanyi. Ukija wana nyumba maalum ya Benki Kuu, banda lao hili ni maalum kabisa. Huduma mbalimbali, licha ya elimu nyingine kutolewa hapa, utakutana na mifano mbalimbali, lakini na fedha na huduma hizo pia kuna chumba hapa cha chenchi. Kwa hiyo washiriki ambao wapo katika maonyesho, huu ni uwanja mkubwa sana. Shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiendelea kufanyika, bila shaka zinahitaji fedha. Labda utahangaika na chenchi na nini, Benki Kuu wapo hapa, chumba maalum kwa ajili ya kukusaidia swala hilo la chenchi. Mimi ni Halid Gangana, tangaza nasi TBC Nane Nane 2024. Emmanuel Kuroyo ndio pige picha wangu.